Hemu wizara mjiangalie, muangalie namna gani ambavyo mtarahisisha upatikanaji wa dola, mrahisishe maisha ya Watanzania. Maisha ya Watanzania yanakuwa ghali kwa sababu ya kukosekana kwa dola. Inawezekana ziko changamoto, lakini Kenya wamefanyaje? Wameweza. Kwa nini sisi tushindwe kufanya mbinu ambazo majirani zetu wamefanya na wamefanikiwa?
Kila siku tutakuwa na kazi ya kuelimisha Watanzania kwenye swala la ukusanyaji wa mapato. Lakini kama tukianza kujipanga na kujisahihisha, wapi kama Watanzania tunakosea, wapi kama sisi viongozi tunakosea, eneo kubwa ambalo tumeshindwa kuwekeza ni kwenye kuwekeza kwenye elimu kwa Watanzania. Ili uweze kupata kile ambacho tunachokitaka lazima tuwekeze kwenye elimu.
Katika hili siungi mkono hoja ya Wizara ya Fedha mpaka nione kwenye majumuisho waziri wa fedha ameainisha namna gani anakwenda kuachana na vitu. Lazima tuchague. Barabara ndiyo msingi wa wananchi wote nchini. Kwa hiyo kwa habari ya viwanja vya ndege sisemi visijengwe, tusubiri kidogo tukamilishe barabara, kwa sababu nchi nzima kuna kero za barabara.
Mambo ambayo tumeyapanga, mikakati ambayo tumeipanga, tuende kutekeleza na tuende kuwakumbusha wananchi wetu huku chini kulinda watu wenye ualbino, lakini kuhakikisha tunaondoa zile hali za watu kuwa na uoga.
Naam, hebu tuangazie masuala yaliyotawala mjadala huko bungeni kwa kuangazia, kulikuwa na suala la kodi ya 382 kwenye gesi asilia. Serikali imependekeza ongezeko la kodi ya shilingi 382 kwenye kila kilo moja ya gesi asilia ya kwenye magari. Na wabunge wameshauri serikali kuondoa kodi hiyo ili kuhamasisha watumiaji waongezeke. Serikali imetakiwa magari yao pia waanze kutumia gesi kupunguza gharama. Nyingine ni upungufu wa dola nchini ambako wabunge wametaka hatua zichukuliwe kudhibiti hali hiyo ili biashara zisikwame. Serikali imetakiwa kuongeza dola kwenye mzunguko huo kuleta ahueni, na wabunge wameeleza kwamba wafanyabiashara wanataabika kutokana na upungufu huo. Nyingine ni sakata la uagizaji wa sukari ambapo serikali imekuja na mswada wa sheria utakaoipa mamlaka ya NFRA kuagiza bidhaa hiyo, na wabunge wametaka serikali isimamie suala hili ili kudhibiti bei yake. Viwanda vya ndani wenyewe wametaka viongeze uwezo ili kusiwe na upungufu huo. Kwa upande mwingine, kiwango cha malipo ya kikokotoo huko nako serikali imeongeza kiwango hadi kufikia asilimia 40 inayolalamikiwa na wabunge, nao kwa upande wao wametaka kiwango kifikia asilimia 50. Serikali imetaka kulipa madeni kwenye mifuko ya hifadhi za jamii. Kwa upande mwingine ni ongezeko la deni la taifa ambako deni hilo limefikia trilioni 91.7 na wabunge wao wanasisitiza bado himilivu, huku serikali inakopa kwa tahadhari, wabunge wakibainisha kwamba mikopo ielekezwe kwenye miradi iliyo sahihi. Upande mwingine ni suala la bajeti ndogo ya ujenzi ambako wabunge wametaka kuwe na nyongeza ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi, huku madeni ya wakandarasi wakitaka yalipwe kwa wakati, na serikali imeahidi kuongeza bajeti katika bajeti kuu.